Kondoo ameshinda. Leo Jumapili, somo la Wamoraviani duniani wanalolisoma ni Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 9, na tutaruka tutasoma wa 18 mpaka 23. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 9, 18, 23. Tuombe. Baba wa rehema, nimesimama kwa neno moja tu, neno lako Bwana, na wala sio neno la mtu mwingine, la nabii, la Mathayo, la Petro au neno langu Bwana, ni neno lako tu. Lipe kibali machoni pa wanaonisikiliza Bwana. Roho wako mwalimu akajaze vitu vipya, mapando yasiyopandwa na wewe Bwana uyang'oe, ili uachilie neno la uzima liingie mioyoni mwao milele na milele, katika jina la Yesu, amen. Neno linasema, siku ile akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, na ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zilinyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja mia. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja mia, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. 18 pale. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, na aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba ni huyo ndiye aisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa, nalo yeye ndiye azaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huyu ni mwinjili Mathayo, mtu wa Mungu, na mimi naamini hiyo, mtu wa Mungu, mwinjili Mathayo, na sio mwingine, pia alikuwa mwanafunzi. Ukikutana na neno hawa watu unalisoma, unazungumza Mathayo na kina Yohana, unajua unalisoma neno kutoka kwa mtu wa Mungu. Somo ambalo analizungumza Mathayo, mwanafunzi wa Bwana Yesu, kutoka kwa Bwana, ni habari za mpanzi. Mimi mwaka huu nilinunua mbegu tumbi kwenye kulima, lakini ziko DK77 na nini na nini, na tulipoenda juzi Mbozi kule Mbeya, nako nilikuta DK sijui 33.
Jana nilipita mahali fulani, kuna mbegu inaitwa Pioneer sijui 33 333 na nini. Nilipowauliza watu wengi hizi mbegu, kumbe watu wanasomea jinsi ya kwenda kuzitengeneza. Zinazofaa Tabora ni Tabora, zinazofaa Mbeya ni Mbeya, lakini nyingi sana, pamoja na kwamba watu wanazisomea kwenye sayansi mbegu, mbegu ni mbegu. Jambo kubwa ni udongo mzuri, jambo kubwa zinapandwa wapi. Lakini kwa utaalamu wa kilimo nimeambiwa mpaka kuna ipo mbolea ya kupandia iko kwenye mifuko. Zamani hatukuzoea hivi. Kwa hiyo pamoja na Pioneer, pamoja na DK 77, pamoja sijui na jambo gani na nini na mbolea zote zipo, sijui urea kitu gani. Jambo kubwa panatakiwa pamoja na mbolea na mbegu za wataalamu, udongo umeweka wapi ile mbegu? Bwana sifiwe sana. Umeweka wapi ile mbegu? Udongo wa Tabora kuna mbegu yake, lakini umeweka wapi ile mbegu? Lazima kilimo kiende kwenye udongo mzuri. Wale wanaovuna waweke kwenye udongo mzuri, hapo itapatikana mazao ya kutosha. Na furaha ya mkulima ni kuvuna. Wanafunzi wa Bwana Yesu wakati ameanza kuhudumu, siku ile amesimama pwani, na hata acha wakulima tu, hata wavuvi. Ukienda baharini kuna sehemu ile ya kuweka nyavu, huwezi ukaenda tu mradi vuta vuta kokola vuta, uvute sehemu ambayo ndiyo mapito ya samaki. Aliposimama ng'ambo ya bahari, wanafunzi wake hawakumtambua, kumbe alikuwa ni Bwana. Wamekesha usiku kucha bila kupata samaki kwa sababu ya tatizo moja tu, walikuwa wameweka kokola, wametega mitego ya kuvua sehemu ambako sio mapito ya samaki. Vile vile na mkulima, wakulima hovyo tu sehemu ambayo hata kwamba anatupa mbegu hovyo tu, ili mradi wamesema DK77 ya Tabora inastawi, unaanza kutupa mbegu pa hovyo tu, na njiani hapo ndege watakula. Ukitupa mahali penye miiba itasongwa songwa, hata ikiota haiwezi kuzaa. Ukitupa mahali penye mwamba chini kuna jiwe, haiwezi kuzaa. Hawa mitume Bwana anawakuta wanalipiga kokola ambako samaki hawapiti. Ndipo Bwana anapofika anawaambia, hebu shusheni mpaka kilindini. Petro anamwambia Bwana, Bwana mkubwa, kazi hii tumefanya usiku kucha hatukupata kitu. Kumbe ni kweli, kwa sababu walikuwa wanapitisha ambako hakuna nani. Hata mimi nilipolima juzi juzi hapa kwenye mashamba fulani, kama heka kama maji yalijaa, nilienda nikalima kwenye mkondo ambako yanapita maji mengi, ambako istahili kupandwa mpunga, mimi nikaweka mbegu, ingawaje ni ya tumbi, inastawi ya Tabora pale, sijavuna. Bwana sifiwe sana. Hey, sijavuna. Petro na kundi wakiwa wataalamu wa uvuvi, wataalamu wa kuzamia hawa, walishirikiana wakati fulani pengine na Wagiriki, wataalamu wa kuzamia hawa hawakuvua, maanake walitega mitego ambako Bwana anawaambia shusha mpaka kilindini. Petro, neno ambalo lilimfanya afaulu ni moja: Bwana mkubwa, tumekesha, lakini kwa ajili ya neno lako sisi tutashusha. Bwana sifiwe sana. Kwa ajili ya neno lako sisi tutashusha. Waliposhusha walipata samaki, maana neno la Bwana liliwapeleka wakatege kwenye mapito ya samaki. Ndivyo alivyo Bwana. Unaweza ukakosa furaha miaka. Wewe mbegu yako umeweka kwa nani? Unaweza ukakosa amani kwa mwaka. Ipo dhambi inayokutesa miaka, haiwezi kutoka na wala huwezi kuokoka nayo, Umetega kwa nani? Wewe ni mahali gani ulipoweka? Maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu, sisi ni wapanzi. Inategemea, unaweza ukaamua kuwa mpanzi, umepanda katika maisha yako vitu vingi, sio mapito ya Bwana, sio sehemu yenye rutuba, samaki huwezi kupata, wala mazao huwezi kuvuna. Maisha yote mpaka uzeeni sasa, hamna amani, hamna furaha, hujawahi fanikiwa. Lazima kujiuliza. Petro alipokuwa naosha zile nyavu kule pembeni, walipokuwa naosha zile nyavu kule pembeni, walikuwa wamekata tamaa, lakini Bwana alipokuja aliwaambia shusha mpaka kilindini. Maana yake ili wakapate mazao, ili wavune. Leo Jumapili ya leo tarehe 12 ni neno linaloturudisha kwa Bwana. Sisi ni wapanzi. Inawezekana wewe na familia yako sana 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 umeweka mbegu kwenye udongo gani? Yaliyokwama mengi ulizitupa njia panda, ndege wataziokota. Yanayohangaisha mengi umezitupa kwenye miiba, hata zikimea vizuri zikafika kiwango fulani haziwezi kuchomoza, maana zitapigwa na ile miiba. Kila mwanadamu anatamani sana afanikiwe, mfanyabiashara hivyo, mwenye ndoa ya juzi hivyo. Nilikuwa naangalia juzi hii kapo kaijuku kangu kamezaliwa mahali fulani kachanga. Nilipowaweka kwenye gari niwapeleke hospitali wakachome chanjo. Yaani mimi namaliza kazi nimeshazeeka, lakini kuna watu wanazaliwa. Njiani tukapishana na watu wengine, gari limepambwa, acha aliyezaliwa, wamefunga ndoa. Nikaanza kwamba kumbe ulimwengu ndivyo unapokwenda hivi. Wengine wanazeeka, umekata tamaa kabisa, wengine wanafunga ndoa, wengine wamezaliwa wanaenda kwenye chanjo. Kila mtu anatamani afanikiwe, lakini rafiki yangu na ndugu yangu, leo nikwambia asubuhi, ni kweli hayo yote utazaa watoto. Wengine tunafunga mpaka kupata mwanaume mwenye hekima atakayenitunza, nile naye nife naye. Hauwezi kula naye wala kufa naye, inategemea umepanda mbegu kwenye udongo gani. Bwana sifiwe sana. Una biashara sokoni sana sana, wenzako pale sokoni kabisa wanahangaika na mambo mengi ili biashara ziende, na hata wanakutishia mambo yote. Bwana ni Kasulu, ukienda Kasulu biashara juu, unaanza kuteseka, hata na imani inaanza kuharibika. Unaweka pando la kukumaliza katika maisha yote. Likimalizika lile pando kwenye biashara, linahamia mpaka kwa watoto wako, linahamia mpaka nyumbani, magonjwa yasiyoisha kwa sababu ya kusikiliza mambo yale ya kupita. Bwana asifiwe sana. Yapo maisha hapa sana. Wewe leo hapa kama nilivyosema, wengine wanafunga. Ni kweli kabisa. Wengine wanaomba, ni mia kwa mia. Mafungo yote lazima ufunge kwa Bwana, maombi yote lazima uombe kwa Bwana, kwa sababu.